Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kesho tunaenda kucheza tena mechi yetu na Malindi, na matarajio yetu kuona tunapata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kesho.
Hali ya kikosi labda pengine ikoje?
Kikosi kiko vizuri mpaka sasa hivi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hatuna injury ila tuna muhimu kupata matokeo, muhimu kupata alama tatu muhimu. Tunafahamu kama tunaenda kucheza na Malindi, timu nzuri, mechi itakuwa ni ngumu, tunajifahamu. Kwa hiyo mikakati yetu na mipango yetu kuona vipi tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Lakini mwalimu, mchezo uliopita ulipata alama moja, Taifa Malindi alipoteza. Sasa kutokana na hali hiyo, Malindi anakuja kivingine. Sasa mipango yako ikoje hapo?
Tunafahamu kwamba performance ya Malindi imeimarika, na kubwa zaidi tutakwenda kwa umakini kuona tumepoteza mchezo uliopita, hatukupoteza mchezo uliopita, ila malengo yetu ni kuona kila mechi tunapata alama tatu ili kuweka salama timu, na kwa vile tuna malengo ya kwa tuweze kutetea ubingwa wetu, lakini matumaini yetu kwamba tunashinda mchezo wa kesho ili kufika juu zaidi. Changamoto ipo ya mechi ya usiku. Mechi ya usiku isho kwamba inakuwa kali na inakuwa na spidi kubwa, na hilo tayari psychology za wachezaji ziko vizuri, na tunakwenda kupambana na lazima tupate ushindi.
Mungu kufika hapa salama. Nashukuru na nyinyi waandishi habari. Matayarisho yetu yapo kama kawaida. Tumejiandaa na tumejiandaa kwa sababu tunaelewa kwamba tunacheza na KMKM. Ni timu moja ambayo nzuri, ni timu ambayo wana uzoefu, ni timu ambao wanatuwakilisha katika nchi na washacheza tayari mechi nyingi kubwa. Kwa hiyo tunaelewa kwamba mechi yetu haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu, lakini yote kwa yote sisi kama Malindi tumejiandaa kwa ajili ya mchezo wetu kesho.
Pengine hali ya kikosi, je, kuna wachezaji wote waliokuwa majeruhi huko?
Bila shaka tuna majeruhi takriban wachezaji wetu watatu ambao ni key players. Kwa hiyo wapo wachezaji ambao walikuwa katika bench na wanatafuta hiyo nafasi na sasa hivi ndio muda wao wa kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo tumewapa hiyo nafasi kwa ajili ya kupambana kwa mechi ya kesho.
Lakini mwalimu, nacheza na KMKM, bingwa mtetezi wa ligi kuu, na ukitizama kwamba wewe tayari ulikwisha kupoteza mchezo uliopita, labda kupoteza kwa mchezo uliopita, sasa unarudi tena usiku hapa, pengine nini tutarajie kikubwa?
Bila shaka tumepoteza mechi mbili, tumepoteza mechi ya mafunzo na tumepoteza mechi ya taifa na tunakuja kukutana na timu kama KMKM. Kwa hiyo yote kwa yote tunaamini kwamba kuna ugumu wake, ugumu upo, lakini kwa upande wetu sisi makocha tumejitahidi kuwatengeneza wachezaji kimentally, physically na understanding. Tumeona kwamba wako vizuri tu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mechi zetu nyingi ambazo tulizocheza tumeweza kudominate, tumeweza kucheza, tumeweza kupata ile compact. Matatizo yetu ambayo madogo madogo tu yametokezea ya ku lose katika mechi ni tumejaribu kuyafanyia kazi, na naamini kesho ikijaliwa hali nzima tutatoka na ushindi inshallah.